Gardienne Monsieur Isaac yari gange mais vrai garçon. Secondaire yari très sérieux kugeza muri 6e des humanités, ntiyigeze atsindwa na forme, yakomeje kwiforsa kugeza abonye diplôme isohokana na deployment yo kumuha umwami. Ni mu mwongere yamaje. Université Isaac yari afite ni ville nouvelle ngo habeho verification ati very much, abonera icence, ahabwa iceta ariyo mpamyabumenyi yatumye umwami. Ni umutware utaratubereye icigana imvumba yaje ivuka kwa Butsitsi ngo avumbuke aravumera kugeza abaye umwami. Neza ya Isaac twese tuzayivuruganya. Icongo yo muzi kuko ari inkoramutima y'uyu muryango. Isaac ni mumushigikira azakomeza ababera inkingi nini ngabo itazigishwa inkokora habera ntazakubitwa inkonji no mu nkomoko y'umwami nuwarezwe n'inkongoro. Nimumwongere y'amashi nahoze numva. Nanone sinovuga umwami ngo ntange ntamugabiye inka. Reka mugabire inka nimwitire n'izina ni Ruhosha inkirana inkingi igize inkamwa, ni nkarama idaca inyuma y'inkike, ni incungurwa itarahukanye igicumuro. Icumu ryiza ni irya AFC/M23 ryaducunguriye umuryango, na yo nimuyimpera amaji.
Wanajua kwamba vile watoto walikuwa wamesambalana, wanakimbia, wengine hawasikilizane. Wanasema unaleta amani, wanasema unaleta ile kusikilizana kati ya watoto yako. Wamesema utakuwa ule jije ambao atakuwa ni jije mwema, ule mwenye atasimama katikati ya watoto yake. Ile kutokusikilizana kwenye kuko mu watoto yako utatoa. Wamesema kabisa wanaona mwangaza tena inarudia muhukumu.
Bakumu katsi, bakuru wakati kamundu, bategeki boshe barahaha, bari betu na bagara betu abakumu na batumirwa betu boshe mwashibireho. Kumusugwa bisimo nyimene imbere yanyu nindari ngako munyichi, ariko nga mukotsi wa bandu boshe yohamagerwe igirangwa agere kishando mukyabo tata aboshokuru n'aboshokurutsa. Ni kubera mutima gwa rukundo gwa bushake nagwe kihana gwa bandangirire kyo kitumire nyimana ahahanga mwami wa sheferi yetu ya Bukumu iyimikwa ryani ritari ikisimisa ahabo ni bwitange bwerengera katsi ka mundu ketu itaka lyetu nehimba sheferi yetu mu buguma mu mahoro neteri imbere. Namepfukama imbere ya butata aboshokuru n'aboshokurutsa imbere y'abami boshe bategekire imbere yani mu Bukumu, barimo ba chef de village, ba chef de groupement, bakuru babutegeki, baturage boshe barahaha kukizere kyo mumvitire, basore boshe bagara betu babukumu, mwe bategeki bejo haguma tuyige masomo igira ngwejo tuhikire byatushaka ihikako. Bakumu kati mwengingitsa mulyango na tsabu mumu na memubayiritsa mufite ruhande mwishakisha mahoro na mutekano igira ngo Bukumu bwetu buhimbwe na mekihana igira ngo magambo genyu goshe gayumvikane ku bakuru. Ku baturage boshe bari mu Bukumu ambahamagara na mulyango gwani gufungirwe misi yoshe, utegeki bwani ukaba weyumvikana wesimora nawe hira haguma butari weranganya bweshondorana na bwamacha kubiri. Banyakyetu twaherwe sheferi ikirire ku kakondo ketu, ariko tufite ibibazo bingi ngebusha mutekano, bukene, injira mbi nebusha mabarabara mabuya na bitso bya butaka bwetu. Ndaho banyemerere kwe byoshe ndaho nanga ya marabyo, ariko kyo mbayemerere Ngarwanyabyo kubera tukaba nitukifatanyitse. Tulihaguma tukakifatanya twangayandikisa mateka masiasa ga Bukumu yetu. Bateka gekishima gakizere na mahoro gatashira. Imana ibahe mugisha beca Bukumu boshe aboshokuru batuhitire mbere netucungira akazi ka muntu. Tugire mahoro anibaketsa mweboshe. Nitajaribu kusema mkifaransa ili wainvite wetu waweze kutusikia kidogo, wenye walitoka Masisi, Rutshuru, Uganda, Tanzania, Burundi, nafasi yengine wenye walikuwa warafiki na wandugu wa Bukumu. Honorable chef coutumier, dignitaires et autorités présentes, mes chers frères et peuples de Bukumu, distingués invités, en ce jour mémorable et solennel, je me tiens devant vous, non pas comme un homme ordinaire, mais comme le serviteur de tout un peuple, appelé à marcher sur les traces de mes illustres prédécesseurs. C'est avec une profonde humilité, un cœur reconnaissant et un esprit de responsabilité que j'accepte la charge de notre chère chefferie de Bukumu. Cette intronisation n'est pas seulement une célébration, c'est un engagement. L'engagement de servir avec sagesse, justice et dévouement. L'engagement de défendre notre culture, notre terre et notre dignité. L'engagement de construire ensemble un avenir de paix, de développement et d'unité. Je rends hommage à mes ancêtres, à tous les Mwami qui m'ont précédé sur le trône de Bukumu. Je m'incline devant leur sagesse, leur courage. Je remercie également les notables, les chefs de groupement, les autorités étatiques et traditionnelles, ainsi que la population pour la confiance placée en moi. Je voudrais rendre un hommage, un vibrant hommage à feu mon père, Mwami Kahembe Kabutsitsi Godefroy, qui a donné, qui a versé son sang pour cette chefferie, qui a donné toute sa vie pour cette chefferie, jusqu'à en payer le prix suprême. Au Mwami Butiti Kahembe Benoît et au Mwami Kahembe Premier Buhunda Paul, qui est notre ancêtre éponyme. Je voudrais en profiter pour rendre hommage à ma très chère et adorable mère, la reine mère Naburanga Kashabuka Nicole. Ningelipenda mama yangu muzazi Mwamikazi Nyiraburanga Nicole Kashabuka ashimame awasalimie.
Akaba ari nyina w'umwami, akaba ari nyina w'umwami uburyo rwose
Asante sana.
ngo basuhuze, ari mama w'umwami.
À la jeunesse de Bukumu, j'ai dit, vous êtes l'avenir. Ensemble, travaillons pour que vous ayez accès à l'éducation, à la formation, à des opportunités dignes de vos ambitions. Aux femmes de Bukumu, piliers de nos foyers et de notre communauté, je vous honore. Vous avez un rôle fondamental dans la stabilité et le progrès de notre chefferie. Je m'engage à faire entendre vos voix. À tous les habitants de Bukumu, je vous tends la main. Ma porte vous sera toujours ouverte. Mon règne sera celui de l'écoute, du dialogue et du travail collectif. Je rejette l'injustice, l'exclusion et la division. Mes chers compatriotes, nous héritons d'une chefferie riche de traditions, mais aussi confrontée à de nombreux défis d'insécurité, la pauvreté, le manque d'infrastructures et les conflits fonciers. Je ne prétends pas avoir toutes les réponses, mais je vais m'y attaquer avec foi, courage et l'aide de vous tous. C'est uni et uniquement uni que nous pourrons écrire une nouvelle page dans l'histoire de Bukumu, une page d'honneur de prospérité et de paix durable. Que le Dieu Tout-Puissant bénisse la chefferie de Bukumu, que nos ancêtres nous guident et nous protègent. Vive notre culture, vive la chefferie de Bukumu et vive le territoire de Nyiragongo. Je vous remercie.
Wamama, wababa, wadada, wakaka, munafurahia mwami wenu? Muoneshe furaha yenu mukachapa mikono mikono, vigelegele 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 vigelegele.
Hapo kuna maneno ya asili. Mwami amerejea, amefika sasa akivaa kama sultani.
Jambo wa ndugu, jambo wa ndugu. Mukashangaka twamemare bapresente mwami omwetogu n'emyambi niyegamba kuko bakumu bamemare kwereza nibakuyimikire igamba ngu tubere mwami ututabarire ku mwanzi wanga gamba ngo atutere, mwanzi wanga gamba ngo atutere umurasha
Mwami anapata mkuki, chapa mkofi.
yangabo. Mwami mundu wanga hikangwa yiche ngwa kutere engabo yiyi ni wakingitsayo ekinyabusha ino ni myambi yawe, naho undi mwanzi aijire mweto cyangwa ngo ni mwambi nibinyabusha biwe. Mwami ingabo yitukwereze yetukingira igamba ngo turwane mu kihugo cyetu iki.
Protection.
Ingoteyi mwami wanga gamba ngu ashange haro lyamire ku buriri ngwayije kushaka ko buhaka uri mwami wa kihuo kandi natakweretsa ko obwami nini bwasho bwashokuru bwashokurutsa Kahembe ayikire nabi umutimba ku pembeni y'ekitanda. Ecumwiri population mwami mwanzi wanga yicha ngwayijire kutera ukikinga umukubita mufuka munibyegamba kuko nutarekwire cumu utagasigara mbokoboko nimukubita mufuka ushubegarura akitimberira awa kukasi. Omuhoro niwenena mwami haro lyamire uhiro muhoro ugo pembeni yecumu mwanza agambire ngo ayicha umukubita omuhoro ukurura no kururira mu nju irango umubatse cyakira shakimugutsanye irango kucokotse ku ntebe ya mwami ukomere. Mwami moki uweki cyewayimamo biturukene na shokuru wawe Kahembe, shokuru wawe Kahembe, shokuru wawe Butsitsi isho Godefroid tuwakuereza embuto eyi harimo masaka, harimo bichiyi, harimo na nzutse. Ibi nibyerekana kuko bantu bayetwara bakurire hinga bakayetsa nibiturukene n'embuto eyi twamemere kuhereza uri mwami mukanda kihuo. Tabiweka wapi? Tishe mwaka. Bitie mwaka reka kidogo.
Ile pombe iko mbo mwami hano uguno musangiro mu kihugo cyawe iki ni kicuma ugu ni mwishwa nibegamba kuko mu kihugo bandu bakame mapfu mabuyabo yabagashufuye kire kamisa no musyo nigweberekana kuko we mwami yo tuyichi ndawundi na mbere yakiye mwana wa bunyere arabahekire suka bahirireho inani mwishwa cyangwa bakahiraho konzoga ari ngabonene na wundi murume byabiri nibitsambiri ariko ari ngatabone na wundi murume byabaga nini bica wo musyo wo bananena wo mu mbogo bo ne kichume kini wo musangiro wabakumo tweboshi nitukushigikire mwami aksanti mweboshe muimange nga mwami.
Kulizira barinda mwana wokwa wetu.
Tunasi wa fotografe tunawapatia dakika 3 juu ya picha na sherehe yetu inaendelea.
Kulizira barinda mwana wokwa wetu. Mwami Kahembe, Mwami Kahembe Butiti aivika zake. Mwami Butiti Kahembe, Mwami zake. Maboko mubaka hemberere Iragongo mupya Mwami muzima, Mwami wetu huyu. Kwakera ni tutafite mwami, kwakera ni tutafite mwami we, kwakera ni ndamani yetu.
Bo sasa ngoma ni za mwami, mukubitire ngoma mu kihugo kiwe.
Wakati ngoma ya mwami iko nalia, kuna mtu ambaye alisema iko na poeme, ajitayarishe, ajitayarishe, na angesogea hapa karibu. Zile ni ngoma za mwami. Juu kwa mwami hakukosake ngoma. Kila siku yote, saa yote, usiku mchana, ngoma zinakuwa ziko nalia kwa mwami.
Watu ambao hawajue maana ya hii kibuyu hii. Inasema kwa mwami kusikosake kinywaji. Donc kama utasikia kiu, panda tu kubwa mtapata kila kitu. Pombe haikosake.
Na ipombe kenye kinamaanisha tena, na mimi niongeze ni kusema sasa sie wenyewe tunamsimika bagardien de coutume, tusikue batu bakupita pembeni na pembeni kwa kusema se mwenye nakuya anakuambia bongo, mwingine anakuambia bongo, huyu haiko mwami, haiko mwami. Mwami enzoe yo to memare soma ko tweboshi. Wamare soma kuyo nato tweboshi twasoma kuyo. Ali mu gardien de coutume ubahende turuka wituvamo ngwajya pembeni, ngwaje kugambanira gambanira mwana wawe enzoge iyi ende mukuringa.
Tutasi mwami wetu aikale kidogo, tusikie poeme yenye balitayarisha kwa ajili yake. Tunasi wapiga ngoma waache kwanza, wagardien de coutume vile vile waikale kuna nafasi zao, kisha tusikie ile ambayo wametayarisha juu yake. Karibu.
Mbanje kubasuhuza mfura nzima nzirikana nkizihirwa, muraho neza. Nagira ngo mbabwire umwami wacu watowe witwa Isaac ni intore itarigeze igendera mu giti, cyane cyane iyo abona kidafite intego. Yagize ibitekerezo by'iterambere akiri muri yaje y'ibitambambuga. Ni umutapo wagizwe umutoni n'umutama akiri muto. Ibyo byo zakomeza bigaragaze hano mu butware mwamumpera amashi mw'ababyeyi. Ni umusore w'amasoso wanonosoye amasomo utarigeze ugira ibimusobana, umusobanuzi w'amategeko. Guhera muri gardienne Monsieur Isaac yari gange mevre garçon. Secondaire yari très sérieux kugeza muri 6e des humanités ntiyigeze atsindwa na forme, yakomeje kwiforsa kugeza abonye diplôme isohokana na deployment yo kumuha umwami ni mu mwongere yamaje. Université Isaac yari afite ni ville nouvelle ngo habeho verification ati very much, abone license ahabwa isheta ariyo mpamyabumenyi yatumye umwami. Ni umutware utaratubereye icigana imvumba yaje ivuka kwa Butsitsi ngo avumbuke aravumera kugeza abaye umwami. Neza ya Isaac twese tuzayivuruganya. Icongo yo muzi kuko ari inkoramutima y'uyu muryango. Isaac ni mumushigikira azakomeza ababera inkingi nini ngabo itazigishwa inkokora habera ntazakubitwa inkonji. No mu nkomoko y'umwami nuwarezwe n'inkongoro ni mu mwongere y'amashi nahoze n'ubu. Nanone sinovuga umwami ngo ntange ntamugabiye inka. Reka mugabire inka nimwitire n'izina, ni ruhosha inkirana inkingi igize inkamwa, ni nkarama idaca inyuma y'inkike, ni incungurwa itarahukanye igicumuro. Icumu ryiza ni irya AFC/M23 ryaducunguriye umuryango, na yo nimuyimpera amaji. Ni iremya ryitwa Rurengerana rurayi rwasize urunani rwananiye urwingo n'uburarwana amanywa nijoro. Ibyagenwe biragaragaraho urugamba ruyobowe n'ingabo ziyobowe n'umugaba mukuru Sultani Makenga Rudahera ishanga mu barwaniye Kongo ishaka rushama bavuza bakoreye umuryango ishano yakuze ashamiranye n'ishamba ngo bahirike rya shano bakubise hasi za ngabo z'amahanga zirimwo Wagene na SADC zihunze, twese tumukomera amashi nimumwongera amashi. Reka nsoze mbibwira kuko naje ndi inkene rwitacitwa inkene inkene nkuba y'umubadi yinguye. Ndi umusaje wavukanye sagesse usigaye uvuga nk'umusava, ni mumwe nk'ababitekereza namwe ibi nzamvuga nta muntu wigeze aza ngo bimpera amasomo. Ejo bundi ndavuga ngo reka mbijane mbishire umusomyi usobanukiwe Rutayisire arambwira ngo bizabiva mu isoko y'ubusava. Uzabe nkunsaba service nawe uzumva ukuntu ndi sérieux nzagusingiza uwo mugoroba uzatahana isifu. Aho mvuka ni kwa Busungu, n'ubu nje nsigaye nkora nka mudasobwa, nta n'ibiza binsoba, sinzanirirwa nasoma ku mpapuro nk'uko mubimenyera bakunda gusoma amadisikuru. Ngibyo ibyo njewe nza ndisikitaho, ariko sinosoza ntavuze n'umwamikazi Mama Isaac, umwami w'ibihari wemeye kwitanga agatanga ibyiwe kugira ngo Isaac akomeze ibyigo by'ingenzi akaba yabaye umwami uyu munsi. Ni umubyeyi utagira inenge, ineza yasagutse umutima, n'intwari nk'inkwakuzi, intwari zija kubika yamaze kwambara inkweto. Mama Isaac ni igisamaza, nimumumpera amashi nawe arabikwiriye.
Asante, asante, asante. Poeme yetu imesikilikana. Ni kusema tumepata mwami wetu sasa. Si vile?
Nawaza naye acha tumuachie wakati azungumuze na wakaaji wake wa Bukumu, sababu tunachunga neno yake na hamu na hamu sana.
Isi bari kumbwira ngo jya gukopiya, umuriro bishyushye ngo shiraho shiraho.
Bukumu jambo tena. Waliniambia Bukumu ilikuwa orphelin na leo imepata baba. Simnafu. Mbele niseme neno yoyote, saa ingine tunasemaka na tunasahau batu benye bako important, na wale ni ba soda ambao balimwanga damu kusudi sisi wote tuweze kukua na amani. Nataka kila jeshi ambao iko Musisi, kila polisi ambao iko Musisi, mjue kwamba kazi ambao mnafanya kusudi tukuwe na hii usalama ambao tuko nayo, tunataka tuambie kama tunawashukuru sana na tutaendelea kuwashukuru, hatutasahau. Munalala nje juu yetu, munalala vibaya juu yetu. Ningependa nitie ile neno kidogo ya kuwashukuru. Asante. Sa Majesté Isaac, neno mingi zilisemewa hapa, lakini mimi niko na neno kidogo ambao nimepewa nikupatie kutoka kwa viongozi vya chama. Wameniambia muabsence yako kulikuwa bwana mwenye alikuja anachukua nchi yako, anaua watu yako, anachukua udongo ya walaia wako, analeta discrimination, anaambia wengine basiweze kuongea lugha fulani, na watu walikuwa wakizoea kuongea lugha zote mu ufalme yako. Huyo bwana aliendelea kukimbiza wengine wakatoka mwinchi yako. Wengine ukianza tembea utaona manyumba ziko hazina watu. Huyo bwana hakuishia pale, aliwafunga watu wamoja, watu wengine akaleta ile kutokusikilizana katika ya watu. Huyo bwana aliendelea akakula mali yako ya watu yako. Huyo bwana alitesa watu yako, aliwafanya bao rufere. Lakini wameniambia batu ya hukumu leo wamepata baba.
Umuriro washize
Huyo bwana anaitwa Tshisekedi amekimbia,
uretse gusoza.
na watu yako wamepata amani na imani, wamepata baba tena. Wamesema wanajua kwamba vile watoto walikuwa wamesambalana, wanakimbia, wengine hawasikilizane. Wanasema unaleta amani, wanasema unaleta ile kusikilizana kati ya watoto yako. Wamesema utakuwa ule jije ambao atakuwa ni jije mwema, ule mwenye atasimama katikati ya watoto yake. Ile kutokusikilizana kwenye kuko mu watoto yako utatoa. Wamesema kabisa wanaona mwangaza tena inarudia muhukumu. Ile tradition ambao walikuwa wametoa Wanajua kama unairudisha, unarudisha ile kukua, watu kukua wenyewe. Na wakasema si rahisi, itakuwa ni ngumu juu watu yako bako na ile uchungu ambao wamepitia ndani. Lakini wameniambia kitu kimoja kizuri. Wameniambia wanakubali wewe kukuwa mwami wa hukumu na wataendelea kusaidiana na wewe kwa kila mahali ambao utafikia. Ukituita tutakuwa pale kwa kukusaidia. Na wakaniambia, na mimi naishia hapa, wanajua watu yako wanapitia magumu mingi na watahitaji vitu mingi, lakini wakasema wamekupatia ng'ombe, na ile ng'ombe wanajua kama watoto wako watahitaji maziwa, na wakisema hiyo ni kuheshimu na kukuwa na ile furaha ya intronisation yako na kukuonesha kama kuko ile kusaidiana kwanza yenye inaanzia hapa na kuendelea. Kwa niaba ya viongozi, hiyo ndio neno walinipatia, na ng'ombe yako ama ng'ombe zako ziko, tuko tunatayarisha mtu ambao atazileta azikufikishie, na tunakushukuru sana kwa kuturuhusu kukua kwa hii moment historique, na tunajua tukiangalia mbele watoto yako wanaenda kukua na hiyo furaha, na sisi tunapenda tuione zaidi mu miaka yenye inakuja mbele, tuone hizi mabarabara zilishakuwa nzuri zaidi, tuone masomo ilishaendelea zaidi, tuone kama watu yako wana furaha ambao hawajaona na ambao hawajalota mundoto zao. Na kushukuru Sa Majesté, na nitasema kwa viongozi vyetu namna siku ilitendeka, na hii inaonekanisha ile matunda mazuri ambao iko mbele. Na kushukuru.